Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin.
Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin.
Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Azza wa Jalla kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darasa letu hili la kila wiki, na ambapo leo hii insha Allah tunakuja na mada nyingine mpya ambayo itakayozungumzia juu ya wazazi wa Imam al-Mahdi alayhi salam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Azza wa Jalla kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darasa letu hili la kila wiki, na ambapo leo hii insha Allah tunakuja na mada nyingine mpya ambayo itakayozungumzia juu ya wazazi wa Imam al-Mahdi alayhi salam.
Kabla ya hapo, tunatoa utangulizi ufuatao.
Kabla ya hapo, tunatoa utangulizi ufuatao.
Mwisho wa zama za maisha yetu hapa duniani umeshawadia.
Mwisho wa zama za maisha yetu hapa duniani umeshawadia.
Sasa hivi sisi tuko katika kipindi kinachoitwa akhiru zaman, zama za mwisho.
Sasa hivi sisi tuko katika kipindi kinachoitwa akhiru zaman, zama za mwisho.
Akhiru zaman ndizo zama za mwisho kuelekea kiyama,
Akhiru zaman ndizo zama za mwisho kuelekea kiyama.
na hizi zama tulizokuwemo sisi ni zama za imamu ambaye anaitwa Imamu Zaman, imamu wa zama hizi.
Na hizi zama tulizokuwemo sisi ni zama za imamu ambaye anaitwa Imamu Zaman, imamu wa zama hizi.
Zama hizi tunazoishi sisi ni zama za tabu, zama za karaha, zama za maonevu, zama za unyanyasaji, zama za dhulma.
Zama hizi tunazoishi sisi ni zama za tabu, zama za karaha, zama za maonevu, zama za unyanyasaji, zama za dhulma.
Zama hizi zinatupelekea tuone hali ya Waislamu leo hii kwa kiasi gani kikubwa na cha kusikitisha hali yao ilipofikia.
Zama hizi zinatupelekea tuone hali ya Waislamu leo hii kwa kiasi gani kikubwa na cha kusikitisha hali yao ilipofikia.
Ni zama ambazo Waislamu wamedhalilishwa na wamefanywa kuwa dhaifu katika mawanja ya kisiasa na hali kadhalika kiuchumi.
Ni zama ambazo Waislamu wamedhalilishwa na wamefanywa kuwa dhaifu katika mawanja ya kisiasa na hali kadhalika kiuchumi.
Tumeshuhudia alipokuja kwa mara ya kwanza katika ofisi kama rais wa nchi kubwa kabisa yenye nguvu kuliko zote duniani, Marekani.
Tumeshuhudia alipokuja kwa mara ya kwanza katika ofisi kama rais wa nchi kubwa kabisa yenye nguvu kuliko zote duniani, Marekani.
Alipokuja Rais Donald Trump kushika urais baada ya kipindi kilichomalizika cha Rais Obama, tulishuhudia namna gani Donald Trump alipowazuia Waislamu wasiingie Marekani, na akatangaza kabisa, na jumuiya za kimataifa zikalisikia swala hilo, lakini wachache waliweza kusaidia.
Alipokuja Rais Donald Trump kushika urais baada ya kipindi kilichomalizika cha Rais Obama, tulishuhudia namna gani Donald Trump alipowazuia Waislamu wasiingie Marekani, na akatangaza kabisa, na jumuiya za kimataifa zikalisikia swala hilo, lakini wachache waliweza kusaidia.
Hiyo ilikuwa ni moja katika njia za kuonyesha namna gani Waislamu walivyodunishwa, walivyonyongeshwa, walivyodharauliwa na walivyokoseshwa haki.
Hiyo ilikuwa ni moja katika njia za kuonyesha namna gani Waislamu walivyodunishwa, walivyonyongeshwa, walivyodharauliwa na walivyokoseshwa haki.
Taasisi za Kiislamu leo hii ziko katika hali ya unyonge kabisa.
Taasisi za Kiislamu leo hii ziko katika hali ya unyonge kabisa.
Leo tunashuhudia na vyombo vya habari vinatutangazia, wala si jambo la kuficha, kwamba katika nchi ya Ufaransa leo hii taasisi, markaz za Kiislamu zote zimeambiwa lazima zitie
Leo tunashuhudia na vyombo vya habari vinatutangazia, wala si jambo la kuficha, kwamba katika nchi ya Ufaransa leo hii taasisi, markazi za Kiislamu zote zimeambiwa lazima zitie
saini ya mkataba baina yao na nchi ya Ufaransa au serikali ya Ufaransa, mkataba wa kuishi kwa mujibu wa kanuni za Ufaransa.
saini ya mkataba baina yao na nchi ya Ufaransa au serikali ya Ufaransa, mkataba wa kuishi kwa mujibu wa kanuni za Ufaransa.
Na hili linafanywa kwa Waislamu tu peke yake, sio watu wenye dini nyingine tofauti.
Na hili linafanywa kwa Waislamu tu peke yake, sio watu wenye dini nyingine tofauti.
Hebu fikiria, Waislamu wamefikishwa mahala hapo kwamba lazima mtie saini ya kuishi kwa amani katika nchi.
Hebu fikiria, Waislamu wamefikishwa mahala hapo kwamba lazima mtie saini ya kuishi kwa amani katika nchi.
Kwa hiyo Waislamu watakuwa wanajulikana, markazi zao, taasisi zao zitakuwa zikijulikana.
Kwa hiyo Waislamu watakuwa wanajulikana, markazi zao, taasisi zao zitakuwa zikijulikana.
Vyombo vya usalama vinaweza vikafanya chochote ikiwa mamlaka haitatazama sawasawa.
Vyombo vya usalama vinaweza vikafanya chochote ikiwa mamlaka haitatazama sawasawa.
Je, hii inapelekea wapi?
Je, hii inapelekea wapi?
Kwenye amani na usalama, ama kutakuwa na matatizo siku za baadaye?
Kwenye amani na usalama, ama kutakuwa na matatizo siku za baadaye?
Allahu aalam, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua.
Allahu aalam, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua.
Tunaona vile vile kwa upande mwingine maamuzi ya nchi za Waislamu yanaamuliwa na nchi zisizokuwa Waislamu.
Tunaona vile vile kwa upande mwingine, maamuzi ya nchi za Waislamu yanaamuliwa na nchi zisizokuwa Waislamu.
Nchi zisizokuwa Waislamu zinaweza kwenda katika nchi za Waislamu zikaamua kuyapanga mambo ya nchi ile ya Kiislamu jinsi hizo nchi zisizokuwa za Kiislamu zinavyotaka.
Nchi zisizokuwa Waislamu zinaweza kwenda katika nchi za Waislamu zikaamua kuyapanga mambo ya nchi ile ya Kiislamu jinsi hizo nchi zisizokuwa za Kiislamu zinavyotaka.
Tumeshuhudia namna gani nchi ya Iraq ilivyogawanywa katika majimbo mbalimbali, na hii ni moja tu.
Tumeshuhudia namna gani nchi ya Iraq ilivyogawanywa katika majimbo mbalimbali, na hii ni moja tu.
Mengi yanaendelea katika nchi nyingine.
Mengi yanaendelea katika nchi nyingine.
Mustakbal peke yake ndio utakaotuonyesha wapi tunapoelekea.
Mustakbal peke yake ndio utakaotuonyesha wapi tunapoelekea.
Swali hapa la kujiuliza, je, mpaka lini hali hii itaendelea kuwa hivi?
Swali hapa la kujiuliza, je, mpaka lini hali hii itaendelea kuwa hivi?
Sasa ndipo hapa tunapoona katika vitabu vya hadithi mbalimbali vilivyopokelewa au vilivyopokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sasa ndipo hapa tunapoona katika vitabu vya hadithi mbalimbali vilivyopokelewa au vilivyopokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa mfano kitabu kinachoitwa Kanzul Ummal cha mwandishi wake au mpokeji wake Almuttaqi Alhindi amepokea ndani ya kitabu chake hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema: la taqumu saatu hatta tamtali al-ardu dhulman wa udwanan thumma yakhruju rajulun min itrati fayamlauha qistan wa adlan kama muliat dhulman wa udwana.
Kwa mfano kitabu kinachoitwa Kanzul Ummal cha mwandishi wake au mpokeji wake Almuttaqi Alhindi amepokea ndani ya kitabu chake hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema, la taqumu saatu hatta tamtali al-ardu dhulman wa udwanan thumma yakhruju rajulun min itrati fayamlauha qistan wa adlan kama muliat dhulman wa udwana.
Hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuwa katika kitabu hicho tulichokitaja Kanzu al-Ummal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kiyama hakitasimama, kiyama hakitakuja mpaka hii ardhi iwe imejawa na dhulma na uadui, dhulma iwe imeenea na uadui uwe umeenea.
Hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuwa katika kitabu hicho tulichokitaja Kanzu al-Ummal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, kiyama hakitasimama, kiyama hakitakuja mpaka hii ardhi iwe imejawa na dhulma na uadui, dhulma iwe imeenea na uadui uwe umeenea.
Thumma yakhruju rajulun, kisha atatoka mtu mwanamume, min itrati, kutoka katika kizazi changu, fayamlauha, huyo mtu ataijaza hii ardhi, qistan wa adlan, haki na uadilifu.
Thumma yakhruju rajulun, kisha atatoka mtu mwanamume, min itrati, kutoka katika kizazi changu, fayamlauha, huyo mtu ataijaza hii ardhi, qistan wa adlan, haki na uadilifu.
Mtu huyo akija atakuja kuijaza hii dunia haki na vile vile uadilifu, haki na usawa ukipenda.
Mtu huyo akija atakuja kuijaza hii dunia haki na vile vile uadilifu, haki na usawa ukipenda.
Kama muliat dhulman wa udwana, kama ambavyo dunia, ardhi hii tunayokaa itakuwa imejaa dhulma, hali kadhalika uadui.
Kama muliat dhulman wa udwana, kama ambavyo dunia, ardhi hii tunayokaa itakuwa imejaa dhulma, hali kadhalika uadui.
Huyo si mwingine bali ni Imam Al-Mahdi ajjalallahu faraja.
Huyo si mwingine bali ni Imam Al-Mahdi ajjala Allahu faraja.
Al-Mahdi alayhi salam atakuja kutokea.
Al-Mahdi alayhi salam atakuja kutokea.
Sasa tukizitazama hadithi hizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika vitabu mbalimbali, na iwe rahisi kwa mtu anayetafuta uhakika wa masala haya, awe atatafuta katika mitandao, aandike jina Imam Mahdi, atakapokuja au atakapodhihiri ataziona hizi hadithi mbalimbali.
Sasa tukizitazama hadithi hizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika vitabu mbalimbali, na iwe rahisi kwa mtu anayetafuta uhakika wa masala haya, awe atatafuta katika mitandao, aandike jina Imam Mahdi, atakapokuja au atakapodhihiri ataziona hizi hadithi mbalimbali.
Hizi hadithi tunapozisoma tunakuta kuna maneno takriban matatu muhimu makubwa ya kuyazingatia.
Hizi hadithi tunapozisoma tunakuta kuna maneno takriban matatu muhimu makubwa ya kuyazingatia.
Hadithi zinasema kwamba Imam Mahdi yakhruju, atatokea, au yadhharu, atadhihiri, au yali, atafuata.
Hadithi zinasema kwamba Imam Mahdi yakhruju, atatokea, au yadhharu, atadhihiri, au yali, atafuata.
Maneno matatu hayo: yakhruju, yadhharu, yali, atatokea, atadhihiri, atafuatia.
Maneno matatu hayo, yakhruju, yadhharu, yali, atatokea, atadhihiri, atafuatia.
Sasa ikiwa hadithi hizi zimezungumza habari kama hizi, na hadithi zinazungumza ukweli kwamba Imam Mahdi atakuja, Imam Mahdi atatokea, Imam Mahdi atadhihiri, Imam Mahdi atafuatia.
Sasa ikiwa hadithi hizi zimezungumza habari kama hizi na hadithi zinazungumza ukweli kwamba Imam Mahdi atakuja, Imam Mahdi atatokea, Imam Mahdi atadhihiri, Imam Mahdi atafuatia.
Swali tunalojiuliza hapa, kama Imam Mahdi yakhruju, atatokea, yaati, atakuja, yadhharu, atadhihiri, yali, atafuatia, je, imamu huyu amezaliwa au la?
Swali tunalojiuliza hapa, kama Imam Mahdi yakhruju, atatokea, yaati, atakuja, yadhharu, atadhihiri, yali, atafuatia. Je, imamu huyu amezaliwa au la?
Hili ndilo swali muhimu sana ambalo leo hii katika jamii zetu za Kiislamu tunakuta wengi wa Waislamu hili suala limewagawanyisha katika makundi makubwa mawili.
Hili ndilo swali muhimu sana ambalo leo hii katika jamii zetu za Kiislamu tunakuta wengi wa Waislamu hili suala limewagawanyisha katika makundi makubwa mawili.
Kundi moja ni lile linalosema kwamba naam, Imam Mahdi bado hajazaliwa, atakuja kuzaliwa.
Kundi moja ni lile linalosema kwamba naam, Imam Mahdi bado hajazaliwa, atakuja kuzaliwa.
Lakini kundi hili linalosema hivyo kwamba atakuja kuzaliwa halitupi ufumbuzi, halitupi maelezo ya kina kwamba nani atakayekuja kuwa huyo babake kwa wasifu ambao unaotakiwa kupewa sawasawa.
Lakini kundi hili linalosema hivyo kwamba atakuja kuzaliwa halitupi ufumbuzi, halitupi maelezo ya kina kwamba nani atakayekuja kuwa huyo babake kwa wasifu ambao unaotakiwa kupewa sawasawa.
Ingawaji kuna baadhi ya hadithi chache ambazo zimeeleza kwamba jina la babake litakuwa ni kama jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukizichunguza hadithi hizo utazikuta zina mapungufu.
Ingawaji kuna baadhi ya hadithi chache ambazo zimeeleza kwamba jina la babake litakuwa ni kama jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukizichunguza hadithi hizo utazikuta zina mapungufu.
Ama ukija katika upande wa pili, na hususan wa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, ambao leo hii wanaojulikana kama Mashia au Shia, hawa wanasema kwamba Imam Mahdi ameshadhihiri.
Ama ukija katika upande wa pili, na hususan wa wafuasi wa ahlu,
Waislamu wa madhehebu ya Shia wanasema Imam Mahdi ameshadhihiri, ameshazaliwa, afwan, Imam Mahdi ameshazaliwa. Na huyu Imam Mahdi sio tu alizaliwa, bali baba yake alikuwa akijulikana na mama yake alikuwa akijulikana. Sasa ni kutokana na swala hili ndilo ambalo limetupelekea tuweke maudhui hii ya kuzungumza juu ya wazazi wa Imam al-Mahdi alayhi salam. Tukianza na nukta ya kwanza, je, Imam Mahdi huyo ambaye anayetegemewa kudhihiri, huyo ambaye atakayekuja kutokea, huyo ambaye Waislamu watakuja kuishi katika hali ya raha na furaha na kutakuwa na haki na usawa, hakutakuwa na dhulma, huyo Imam Mahdi baba yake ni nani?
huyo Imam Mahdi baba yake ni nani, mama yake ni nani, wazazi wake ni kina nani? Na ndipo hapa basi nukta hii inatupelekea katika kutazama maisha ya baba yake kwanza, halafu tuje kwa mama yake. Baba yake Imam Mahdi anajulikana kama Imam Hasan al-Askari. Huyu Imam Hasan al-Askari aliishi katika hii dunia katika karne ya pili na akafariki katikati ya karne ya pili ya hijiria ya Kiislamu. Na Imam Hasan al-Askari aliishi katika zama ambazo palikuwa na watawala wa Bani Abbas. Hawa watawala wa Bani Abbas ndio wale waliowapindua watawala wa Bani Umayya. Hawa watawala wa Bani Abbas walifanya makao yao makuu ya dola yao ya Kiislamu iwe katika nchi ya Iraq, na katika kipindi kikubwa mamlaka ya Kiislamu yalikuwa yakiendesha mambo yake katika mji wa Baghdad, mji mkuu wa Iraq. Lakini kipindi fulani yalikuja yakahamia katika mji unaoitwa mji wa Samarra. Mji huu wa Samarra ulikuwa ni mji wa kijeshi, mji ambao kambi ya jeshi au kambi za kijeshi zilikuweko pale kwa sababu ya kupambana na watu waliokuwa wakiitwa Uthmaniya au Uthmaniyuna, Ottomans au Waturuki, Waislamu Waturuki. Kulikuwa kuna mapambano yakipiganwa baina ya hawa watawala wa Bani Abbas ambao baada yake vile vile walikuja wakawatumia baadhi ya wanajeshi hao wa Kiuthmania kuwalinda wao. Kwa hiyo ardhi ile ya mji unaoitwa Samarra ulijengwa kwa malengo ya kuwa ni kambi ya jeshi. Imam Hasan al-Askari, baba yake Imam Mahdi alayhi salam, yeye aliishi katika mji wa Samarra. Ni katika kuishi huko katika mji wa Samarra, mji wa kijeshi, imamu huyu baba yake Imam Mahdi ndipo alipoitwa Imam Hasan al-Askari, Imam Hasani ambaye anaishi katika mji wa maaskari. Kwa hiyo al-Askari inatokana na kunasibishwa jina lake na mji huu ambao ulikuwa ni kambi ya kijeshi. Sasa aliishi katika zama hizi, katika zama za watawala wa Bani Abbas ambao walikuwa wameshapata fununu kwamba atakuja kuzaliwa Imam Mahdi kutokana na huyu Imam Hasan al-Askari. Kwa hiyo wakamuweka chini ya vizuizi vingi, wakamuweka chini ya ulinzi, chini ya himaya, ili wapate kumdhibiti, kujua nyendo zake, ili asije akazaliwa Imam Mahdi alayhi salam, ambaye atakayekuja kuwa ni mkombozi, atakayepigana vita na watawala madhalimu, wawe ni Waislamu au wasiwe ni Waislamu. Bani Abbas hili walikuwa wamelijua. Sasa katika zama zake Imam Hasan al-Askari ilikuwa ni zama ambazo alizowaandaa watu ili wategemee Maoni ya mafukaha, maoni ya wasomi, maoni ya maulama wa Kiislamu, kwa sababu alikuwa anajua baada yake tabu itakuja kuongezeka kiasi kikubwa kuliko ilivyokuwa katika zama zake. Palitokea upinzani mkubwa sana katika zama zake, sio tu na watu wa nje, bali sio tu na watawala wa Bani Abbas, bali vile vile hata miongoni mwa ndugu zake kama yule alikuwa akijulikana kama Jaafar, ambaye ni ndugu yake wa damu. Jaafari huyu alikuwa akijulikana kama Jaafar bin Ali, lakini baadaye akawa mashuhuri kwa jina la Al-Kadhab, Jaafar muongo, ambaye alikuwa akimzulia Imam Hasan al-Askari uongo wa kila aina. Na hii ilitokana na mambo yaliyokuwa yakipelekea usimamizi wa fedha za umma. Imam Hasan al-Askari alikuwa hataki mchezo katika masala ya fedha za umma, lazima ziende kwa jinsi Uislamu unavyotaka. Na swala la kukosa uaminifu ndilo lilompelekea Imam Hasan al-Askari awe ni mwenye kugombana na ndugu yake, kwa sababu ndugu yake alikosa uaminifu, akashirikiana na watu waovu kwa ajili ya kutaka kumdidimiza. Na vile vile huyu Jaafar alikuwa ni mtu mwenye kupigania cheo na ukubwa, na haya akapelekea alete chuki dhidi ya ndugu yake. Na kama ilivyoelezwa haya katika vitabu mbalimbali, kikiwemo Firaqu Shia cha An-Naubakhti na Ibn Qiba vile vile ameeleza katika masaili yake aliyoyajibu masala haya juu ya maelezo haya. Sasa tukimtazama baba wa Imam Mahdi alayhi salam, Imam Hasan al-Askari, tunakuta kujua kwamba yeye Imam Hasan al-Askari alikuwa ni mtoto wa Imam Ali al-Hadi, na Imam Ali al-Hadi ni mtoto wa Imam Muhammad al-Jawad. Imam Muhammad al-Jawad ni mtoto wa Ali ar-Ridha. Ali ar-Ridha ni mtoto wa Musa al-Kadhim. Imam Musa al-Kadhim ni mtoto wa Jaafar as-Sadiq. Imam Jaafar as-Sadiq ni mtoto wa Muhammad al-Baqir. Imam Muhammad al-Baqir ni mtoto wa Ali Zainul Abidin. Zainul Abidin ni mtoto wa Imam Hussein bin Ali. Hussein ndugu yake Imam Hasan. Hawa al-Hasan wal Hussein ni ndugu. Imam Ali Zainul Abidin ni mtoto wa Imam Hussein. Imam Hussein ni mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib alayhimussalam. Hawa wazazi wa Imam Hasan al-Askari mpaka kurudi kwa Imam Ali, ambaye yeye ni mume wa Bibi Fatima binti Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wote walikuwa ni watu watukufu wenye kutoka katika kizazi cha mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa walikuwa ni masayid, walikuwa ni watu wasomi, watu wacha Mungu, watu ambao walokuwa wakipigania dini kwa mapana na marefu. Sasa upande wa wazazi wa Imam Mahdi alayhi salam, tunaona silsila yao, mnyororo wao, mti wao ule wa ukoo wao unarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama tukimrudia mama yake Imam Mahdi, tunakuta kwamba Imam Mahdi mama yake alikuwa akijulikana kama ima Sausan katika lugha ya Kiarabu, Sausan, au useme Susan labda katika lugha ya Kiingereza. Vile vile alikuwa akiitwa Narjis, jina lingine Narjis, au akijulikana kwa jina la Raihana, au akijulikana kwa jina la Swaqila. Sasa ima Sausan au Narjis au Raihana au Swaqila, jina lililokuwa mashuhuri sana la mama huyu wa Imam Mahdi ni jina la Narjis, na mume wake Imam Hasan al-Askari alikuwa akimuita kwa jina hili la Narjis, nyumbani akijulikana kwa jina hilo. Yeye mama huyu kama tunavyoelezwa na wanahistoria, wametaja historia mbalimbali kumhusu huyu mama. Kuna historia inayoeleza kwamba yeye alikuwa ni mwanamke wa Kirumi, mwanamke kutoka Roma, na yeye ilikuwa katika zama zake pametokea mapigano katika nchi yake. Mama huyu alikuwa ni mtoto katika wana wa watawala wa Roma. Yeye alitekwa katika vita hivyo, na baada ya kutekwa akauzwa.
Akawa ni mwenye kuchukuliwa mpaka katika mji wa Baghdad, na ilikuwa ni kule alipofikishwa baada ya Basra, Baghdad, kufikishwa maeneo yale, ikawa baba yake Imam Mahdi ambaye ni Imam Ali Al-Hadi akawa ni mwenye kumkomboa mama huyu, na kisha akamwozesha mtoto wake Imam Hasan al-Askari, na ni kutokana na Imam Hasan al-Askari na mama huyu Narjis ndipo alipozaliwa Imam Muhammad al-Mahdi alayhi salam. Tunasoma katika vitabu mbalimbali habari zinazoeleza juu ya uwepo wa Imam Mahdi alayhi salam. Kwa mfano, kuna kitabu ambacho kimeandikwa au kimekusanya hadithi za Ad-Daraqutni. Yeye amepokea hadithi kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala minna mahdi hadhihi al-umma alladhi yusalli Isa khalfahu thumma wada'a yadahu ala atiqi al-Husayn wa qala min hadha yakunu mahdiyu hadhihi al-umma. Ad-Daraqutni katika kupokea hadithi anasema imetoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokewa kwake alisema minna mahdiyu hadhihi al-umma. Mtume anasema kutoka kwetu sisi ndipo atakapopatikana mahdi wa umma huu. Mahdi manake mwenye kuongoza wa umma huu, huyo kiongozi atakayekuja kuongoza umma huu, ambaye atakayekuwa ni mkombozi, atakayekuwa ni mpigania haki, mwenye kuwakomboa watu kutoka katika dhulma na uonevu na ujeuri, huyo atatoka katika kizazi chetu. Alladhi yusalli Isa khalfahu, yeye Mahdi Nabii Isa ataswali nyuma yake. Alladhi yusalli Isa khalfahu, Nabii Isa, nabii wa Mtume Muhammad, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa kama nabii ataswali nyuma ya Imam Mahdi. Inakuwaje habari hii? Hii habari maana yake ni hivi: Nabii Isa alikuja kama nabii, unabii wake ukawa umekwisha, umekoma baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu manabii hawana ile kuoverlap, kuingiliana. Akianza kuja nabii mmoja, akija mwingine, unabii wa huyu alokuja kabla unakwisha, unakoma pale yule mwingine anapoanza kazi yake. Nabii Isa, naam, alikuwa ni nabii. Nabii Isa alikuwa ni mtume, lakini utume wake ulisimama pindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuja. Kwa hiyo zama hizi tunazoishi sisi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni zama za utume wa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si zama za Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa wakati wake umeisha, lakini kwa kuwa alikuwa hajamaliza muda wake hapa duniani wa kuishi, atarudi tena. Atakaporudi atakuja kuitia nguvu dini ya Kiislamu, ndiyo imani yetu. Yeye Nabii Isa hatokuja kama mtume mpya, na ndio sababu atakapokuja kuonyesha cheo cha Imam Mahdi ataswali nyuma yake. Yeye Nabii Isa hatokuwa imamu, bali atakuwa maamuma. Sasa isije ikawachanganya watu kuona kwamba vipi huyu alikuwa mtume, Imam Mahdi si mtume. Naam, na Imam Mahdi si mtume, ni imamu. Vipi mtume aswali nyuma ya mtu ambaye si mtume? Kicheo hawa hawalingani. Naam, sababu ni hiyo kwamba atakapokuja Nabii Isa hatokuja kama mtume mwenye ujumbe mpya, bali yeye atakuja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni kuonyesha heshima hiyo na cheo na daraja ya Imam Mahdi, Isa alayhi salam yusalli khalfahu, Nabii Isa ataswali nyuma Imam Mahdi alayhi salam. Kisha Mtume alipokuwa akisema hadithi hii kama anavyoeleza Abu Sa'id al-Khudri, Anasema thumma wadaa, Mtume akaweka mkono wake, yadahu ala atiqi lHusein, akaweka katika mabega ya Imam Hussein, kisha akasema min hadha, kutokana na huyu Huseini, yakunu mahdiyu hadhihi lumma, ndio Mahdi wa umma huu atatokana na kizazi cha Hussein. Sasa hapa kuna nukta muhimu ya kuizingatia nayo. Huyu Imam Hussein ambaye tunayemzungumza, yeye katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maimamu hawa ambao tumewataja mababa zake Imam Mahdi wametokana na hicho kizazi cha Huseini. Kizazi hichi baba wa asli ni Ali bin Abi Talib na mama ni Fatimatu Zahra. Wao wawili wamewazaa Imam Hasan na Imam Hussein. Imam Hussein katunukiwa kizazi cha maimamu wametokana na yeye. Hii ni sharaf, wala hamna mtu anayechagua isipokuwa ni yeye Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu, na hatuna sisi isipokuwa ni kuridhia. Sasa Imam Mahdi anatokana na kizazi cha Imam Hussein kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, turudi sasa kwa Imam Hasan al-Askari. Imam Hasan al-Askari katika zama zake kama tulivyoeleza, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamepita ya fitna, mambo mengi ya vurugu, mambo mengi ya uonevu, mambo mengi ya ukandamizaji. Zama zake zilikuwa ni zama za tabu sana ambazo zimeletwa na watawala wa Bani Abbas. Hawa watawala walikuwa jeuri sana. Tunaona Imam Hasan al-Askari njia alizozitumia katika kuutayarisha umma, kwa sababu anajua atazaliwa huyu mtoto ambaye ni Mahdi. Akija akizaliwa huyu, itakuwa pana heka heka, patashika, vurugu za kutaka kummaliza. Na yeye ashaelezwa kutoka kwa mababa zake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akawa ameuandaa umma namna gani ya kukaa tayari ili umma uwe hautegemei nguvu za dola katika kuendesha mambo ya Kiislamu, kwa sababu kuna hatari katika baadhi ya nchi, ikiwa maulamaa wanatawaliwa na dola, watakuwa hawana kauli zao wao wenyewe. Na haya tumeyashuhudia katika baadhi ya nchi. Atakuwa mtu ni mufti wa dola, lakini hawezi kutoa fatwa kwa mujibu wa yeye anavyojua na anavyoamini, kwa sababu dola imemkandamiza. Na haya yamepatikana katika nchi nyingi zinazoitwa nchi za Kiarabu. Maulama hawana fursa, bali ndipo pale walipoambiwa kwamba ya Musa mwachieni Musa, ya Kaisari mwachieni Kaisari, msiingilie mambo haya. Ingawaje alimuddin yeye kama mwanachuoni ndio anayetakiwa kuwa na kauli, kwa sababu ndio anayejua, ndio mwenye macho ya kutazama, ndiye anayejua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayejua mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini dola hazitaki maulamaa wa aina hiyo. Kwa hiyo kuna namna ya ukandamizaji wakati mwingine inatokea. Imam Hasan al-Askari alikuwa akiyajua haya kwamba yatatokea, na hasa katika zama za Bani Abbas. Ndipo alipoanzisha nidhamu ya uwakili, kuwa na mawakili. Hawa mawakili wanawasiliana na yeye, na hawa mawakili wanachukua rai zake namna gani ya kugawa haki za watu zinazofungamana na fedha, mali, kujibu maswali na mambo mengine mbalimbali. Kwa Imam Hasan al-Askari, kwa kutumia fursa hii, ndipo alipokuwa na mawakili ndani ya mji wa Samarra, mawakili wake katika miji mbalimbali ikiwemo Baghdadi, Basra, Kufa na kwingineko, na Najaf na kwingineko, na hali kadhalika kutoka nje ya nchi ya Iraq. Kwa mfano katika miji ya karibuni ya nchi ya Iran, kule nako alikuwa na mawakili wake. Hawa walikuwa wakiwasiliana naye yeye, na yeye akiwapatia majibu kwa kupitia barua na akiwaelekeza nini cha kufanya. Na ilipofika katika mwaka wa 255 wa Hijiria, ndipo alipozaliwa mtoto. Mtoto huyu akawa anajulikana kama Muhammad al-Mahdi. Muhammad huyo Imam Mahdi ambaye watu watamsubiri ili adhihiri, aje aijaze haki na usawa na uadilifu hii dunia, baada ya kuwa itajaa dhulma na uonevu na kila aina ya unyanyasaji. Alipozaliwa Imam Mahdi, Imam Al-Askari aliwaita watu wake wa karibu na kuwaonyesha mtoto huyu, akawaeleza kwamba huyu ndiye atakayekuwa Mahdi, huyu ndiyo Mahdi, huyu ndiye atakayekuwa imamu baada yangu. Na akawaonyesha mtoto, akawaeleza habari wale watu wake wa karibu, wakawa habari hii wameificha. Sasa tukija katika vitabu mbalimbali vya Kisuni na Kishia, habari hizi zimeelezwa kwamba Imam Mahdi alizaliwa, na kuzaliwa kwake ilikuwa ni katika tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 255 wa Hijra. Sasa ikiwa habari hii imezungumzwa na baba yake Imam Hasan al-Askari, na mama yake alikuwa mjamzito kwa mujibu wa wanawake waliokuweko katika wakati ule, akiwemo Bibi Hakima ambaye alikuja kumsaidia kujifungua mtoto Imam Mahdi. Sasa tunapozungumza habari hii na tukakuta kwamba vitabu vya historia vimeeleza kwamba Imam Mahdi alizaliwa, panakuja sasa masuala mengine mbalimbali, hususan katika watu ambao hawajawahi kusikia habari hii, maswali wanaanza kuyauliza na wana haki ya kuuliza. Je, kama alizaliwa katika mwaka wa 255 wa Hijiria, huyu Imam Mahdi bado yuhai au alikufa? Majibu tunayoyapata ni kwamba yuhai. Kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait, wanasema kwa mujibu wa hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba imamu huyu atakuwa na ghaiba mbili, na hal kadhalika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, atakuwa imamu huyu Mahdi ana ghaiba mbili, ghaiba ya fupi na ghaiba ndefu. Nini ghaiba? Yani atakuwa katika maisha ambayo akiingia katika maisha hayo hatoweza kutambuliwa, sio kama amejificha. Hii fikra ya kuwa amejificha si fikra sahihi. Atakuwa anaishi maisha ya kawaida kama wanavyoishi watu wengine, lakini watu watakosa kumtambua kama yeye ndiyo Mahdi. Na pindi atakapodhihiri, wale watakaokuja kumuona wakati huo watasema ala, kumbe huyu ndiyo Mahdi. Kwa hiyo haina maana kwamba amepotea, amejificha, hajulikani alipo. Sisi hatujui kweli yuko wapi, kwa maana ya kwamba hatumjui yeye mwenyewe ni yupi, hatujui ile ficha yake iko vipi, muonekano wake ukoje. Hilo ndilo ambalo hatulijui. Labda tunapishana naye, labda tunaswali naye, wanaokwenda hija wanakutana naye, lakini bila ya kumtambua kama huyo ndio Imam Mahdi. Hiyo ndio maana sahihi ya ghaiba. Na ama hal kadhalika, tukirudi kwamba baada ya kuzaliwa akawa amekaa muda wa miaka 5, kisha baba yake akafariki, Imam Hasan al-Askari ambaye tunamzungumza hapa. Imam Mahdi alayhi salam alitokea kama kijana mdogo, akaja akawatolea watu salam na akaswalisha jeneza la baba yake. Swala ya jeneza ya baba yake yeye ndo aloiswali, baada ya huyu mjomba wake au ammi yake ambaye anaitwa Jaafar bin Ali aliopewa jina la Al-Kadhab, muongo, kutaka kumswalisha kaka yake. Imam Mahdi akaja akamsogeza pembeni, akamwambia hii ni haki yangu, mimi ndiye mwenye haki ya kumswalisha baba yangu. Sasa haya yote tunayapata kuonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenye uweza, pindi anapotaka jambo liwe kwake ni kun fayakun, huliambia kuwa na jambo hilo likawa. Si tabu sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuamua akamrefushia mtu umri wake, akakirefushia kiumbe umri wake. Kwa hesabu zetu sisi kile kiumbe kinatakiwa kife baada ya miaka kadhaa kwa desturi tulizozizoea, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwamba ni lazima yake, ni mwenyewe yafalu ma yasha, anafanya anachokitaka. Na ni kutokana na hili basi kuna mifano kadha wa kadha. Iblis mpotezaji mal'un Ibilisi yu hai, wala hakuna Muislamu yoyote anaweza akasema Ibilisi hayuko hai. Ibilisi yu hai tangu wakati wa Nabii Adam alayhi salam, kapita kwa zama za mitume hao wote mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka leo Ibilisi yu hai. Sasa kama Ibilisi mpotezaji yu hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashindwa kumweka huyu Imamu Mahdi awe hai tangu kutokea mwaka 255 wa Hijiria? Na mbona kuna viumbe vingine tu mbalimbali ambavyo vimeishi miaka mingi tu na mpaka leo bado vipo? Tunaambiwa kuna baadhi ya miti imeishi miaka chungu mzima na mpaka leo bado iko hai. Mti, kitu cha kawaida, mti wamekufa walokufa, miti ile bado iko pale pale. Leo mathalan katika nchi ya Japan unasikia kwamba kuna miti ina zaidi ya miaka 3000. Wajapani wenyewe wamehifadhi historia zao hizo, wanakueleza mti huu ni tangu miaka 3000 uhai. Mti uko hai, Mwenyezi Mungu anashindwa kumweka mja wake kuwa hai? Haya masala ya uhai si masala ambayo yapo katika mikononi mwetu, tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na kizazi cha Ahlul Bait alayhimussalam, wanatuonyesha kwamba huyu Imamu Mahdi yu hai, yakhruju, atakuja kutoka, yadhharu, atadhihiri, yali, atakuja. Sasa kuja kwake ndio huku kupitia kwa baba yake na mama yake. Na Imam Hasan al-Askari yeye anasema huyu mtoto wangu ndio Mahdi. Wewe ukaja ukataka kumkanusha huyu, unamkanusha mtoto wa watu ambaye si mtoto wako. Sasa hiyo ni mushkili wako wewe unayetaka kukanusha, lakini baba yake na mama yake washasema huyu ni mtoto wetu. Kwa hiyo usiingilie maisha ya watu ambayo usioyajua, bali kubali kauli wanazozitoa wao wenyewe. Kwa hiyo hilo tunalijibu hivyo. Ama tukija katika swala ambalo lingine linaulizwa sasa, huyu anawanufaisha vipi watu akiwa yuko katika ghaiba? Maana yake hayupo na sisi dhahir, manufaa gani yanapatikana? Ndipo pale ilipokuja hadithi kutoka kwa Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam kwamba yeye atawanufaisha watu kama ambavyo jua linavyowanufaisha watu na viumbe wengine, ingawaje jua hili huwa limefunikwa na mawingu. Kufunikwa kwa jua na mawingu hakuna maana ya kuwa jua haliko, bali jua liko, na ndio maana solar energy ikaendelea kupatikana na nguvu nyingine mbalimbali zikawa zimepatikana. Jua liko lakini limefunikwa na mawingu, faida zinapatikana. Lakini kwa mujibu wa desturi zetu sisi tumezoea kwamba mwalimu lazima awe hadhir mbele yako akufundishe ndipo wewe upate kusoma. Hatujazoea njia nyingine mbalimbali, na ndio maana maswali yetu yakawa ni maswala ya kuulizia mambo dhahir dhahir. Lakini kwa nini isiwe mathalan huyu Imam Mahdi yupo anatuombea dua, na dua anayoiomba mtu kumwombea mtu alokuwa mbali, mtu kando, ile ina athari kubwa. Kwa hiyo hili lazima tupate kulizingatia hivyo. Sasa tukirudi kwa Imam Al-Askari alayhi salam, babake Imam Mahdi, huyu alikuwa ni mja mwema kama tulivyosema, ni imamu kutoka katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mwema, mtu aliongoza kwa hikma na busara mpaka umma ukawa umefikia kuwajua wao na Ahlul Bait wengine. Imepokewa hadithi kutoka kwake kwamba Imam Al-Askari amesema, alamatul mu'mini khamsun, alama za mtu mu'min ni tano. Alamat, alama, almu'mini, za mtu mu'min, khamsun ni tano. Alama hizi ni nini? Ya kwanza, salatu ihda wa khamsin. Alama ya kwanza, mtu mu'min huswali rakaa 51. Haya, tutakuja kuzieleza hizi. Alama ya kwanza, mtu mu'min huswali rakaa 51 kila siku. Alama ya pili, wa ziyaratul arba'in. Na alama ya pili, mtu mu'min hufanya ziara ya siku ya 40. Tutaielezea. Alama ya tatu, watakhatumu fil yamin. Alama ya mtu mu'min huvaa pete katika mkono wake wa kulia.
Alama ya nne, wa ta'firu ljabin, na kuliweka paji lake katika udongo. Ta'fir, kuliweka paji lake, ta'fir aljabin, jabini liwe katika udongo. Na ya tano, waljahru bibismillahi rrahmani rrahim. Alama ya tano, mtu mu'min huisoma bismillahi kwa sauti. Haya ndiyo mambo matano yanayomfanya mtu mu'min ajulikane kwa alama hizi. Tuanze kuzisherehesha japo kidogo kwa haraka haraka. Salatu 51. Alama ya kwanza, Imam Hasan al-Askari babake Imam Mahdi alayhi salam anasema ni mtu kuswali rakaa 51 kila siku, usiku na mchana. Hizi 51 zinapatikana vipi? Swala za faradhi za kila siku ni tano. Swala hizi tano zina rakaa 17. Alfajiri rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4. Hizi ni 17. Sasa ukiongeza zile zinazoitwa za sunna au za nafila au za mustahabba, hizi zisizokuwa za lazima, ndizo zote zinazokuja kufanya swala inayoswaliwa kwa siku usiku na mchana inakuwa na rakaa 51. Yaani kabla hujaswali alfajiri swali rakaa 2, kisha swali alfajiri. Kabla hujaswali salatu dhuhuri swali rakaa 8, 2 2 2 2 za sunna hizo, kisha swali salatu dhuhuri. Salatu al-asri ufanye hivyo hivyo. Halafu kisha swali magharibi, swali rakaa 2 utoe salamu, na uswali 2 zingine utoe salamu. Kisha unapomaliza kuswali salatu al-isha, swali rakaa 1 kwa kusimama. Kama huwezi kusimama swali rakaa 2, au ukipenda swali rakaa 2 ukikaa, zile za kukaa 2 zitahesabika ni moja. Kisha ukienda kulala, amka usiku uswali salatu tahajjud, uswali salatu laili. Hii salatu tahajjud ndiyo yenye rakaa 11. Sasa jumla ya rakaa zote hizi ukiziweka pamoja ndizo zinazokupa rakaa 51 katika usiku na mchana. Alama ya pili, 40 ya Imam Hussein. Ikifika nenda kafanye ziara ya Imam Hussein. 40 ya Imam Hussein kafanya Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuja kuwa mimi na wewe. Hii ni alama ya mtu mu'min, na hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliashiria pale aliposema mjukuu wangu atauliwa katika ardhi inayoitwa Karbala, na kueleza fadhail zake. Sasa kuna swali moja nilitumiwa na mmoja katika wasikilizaji, na hapa napenda niseme kitu kimoja. Ndugu zangu, mtaniwia radhi kwamba nimechelewesha kujibu baadhi ya maswala kutokana na mambo ya kitaalamu, na swali hili limekuja ndio limenikumbusha hapa. Binti mmoja anauliza, anasema tumesoma fadhila za mtu kufanya ziara, lakini hizi fadhila mbona zinaonekana kama ni kubwa sana, na ikawa mtu akienda malipo yake ni makubwa sana. Hadithi zote zinazoelezea ziara ya Imam Hussein alayhi salam zinasema ikiwa mtu atajua haki yake, atajua cheo chake, basi akenda kufanya ziara, ziara hii itakuwa ina thawabu kubwa kuliko baadhi ya ibada ambazo zinazojulikana. Sasa iwe mtu zile ibada za wajibu azitekeleze kwanza. Ziara si lazima, ziara ni mustahaba, lakini ukienda ziara baada ya kuyafanya ya wajibu na ukajua haki ya Imam Hussein, ukasimama na haki ile, wewe utakuwa kwenye fadhila nyingi. Ya tatu, kuvaa pete mkono wa kulia. Ndugu zangu, pameletwa mambo mengi ya kupotosha kuonyesha kwamba ingawaje Mtume alikuwa akivaa pete mkono wa kulia, lakini sisi tuvae mkono wa kushoto tujitofautishe na hawa wanaoitwa kuwa wao wanajikurubisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa tunatakiwa tuwe wenye kuzingatia hilo. Vile vile kusujudu na kuliweka paji lako katika udongo ndio suna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suna hii mbona siku hizi hatuikokotezi? Mbona hatuitilii mkazo? Msikiti wa Madina wa Mtume ulikuwa hakuna carpet, labda kulikuwa kuna baadhi ya watu wakiweka mikeka ile ambayo inatengenezwa kwa ukili au ukindu, majani, si kuweka carpet ambazo za hali ya juu. Sasa kuweka paji katika udongo kunatukumbusha mambo mengi, kuna kufanya uwe mnyenyekevu, kuna kukukumbusha wewe umetoka katika udongo utarudi katika udongo.
Hii ni moja katika fadhila. Na la mwisho, aljahru bi bismillahi rahmani rahim. Imam Hasan al-Askari anasema alama ya mtu mu'min ni kuisoma bismillahi rahmani rahim kwa sauti, iwe katika swala za faradhi au iwe katika swala za sunna, soma bismillahi kwa sauti. Hii habari ya leo tunaona maimamu wakianza kuswali hawaisemi bismillahi au wanaisema kwa kuficha. Hadithi zote zinazoelezea swala hilo haziko sahihi kwamba Mtume alikuwa akificha bismillahi, alikuwa hasomi bismillah. Na haya yamepatikana katika historia, namna gani maswahaba walivyokuwa wakiulizana wenyewe kwa wenyewe pindi mtu anapokosa kuisoma bismillah kwa sauti, anaulizwa wewe umesahau ama namna gani? Inshallah tukija tukipata fursa tutakuja kuyazungumza haya kwa mapana na marefu. Mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atujalie tuwe ni wenye kutamasak na kitabu chake, tushikamene nacho vizuri na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tushikamane na ahlul baiti wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake waongofu. Mwenyezi Mungu atujalie ziara ya Imam Hussein na ziara za mababa zake, na namba moja iwe ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka tutakapokutana wiki ijayo insha Allahu taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.